Wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka katika roho, akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilijaa mifupa. Akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama ile juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Ezekieli akatumwa kwenye bonde la mifupa mikavu, kama vile Emmanuel ambavyo ametumwa Karimani leo. Bwana asifiwe sana. Aliponituma kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba mifupa ambayo imekuwa mifupa mikavu, ya kwamba ikapate nyama tena katika jina la Yesu. Biashara ambayo ilikuwa haieleweki ikaeleweke tena kwa jina la Yesu Kristo. Watoto ambao walikuwa hawasomi wakasome tena kwa jina la Yesu Kristo. Utumwe Karimani ukafufuke kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Jambo ambalo nataka nitabirie na nataka niombee Karimani leo. Bwana asifiwe sana. Kwanza nataka niombee kuinuka kwa Karimani. Jambo lingine, uchumi wa Karimani bado niko pamoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeyote ambaye anatumia vitu vyake ama shetani amekuwa rafiki yake akikandamiza wengine, kuanzia leo hiyo kesi imeisha kwa jina la Yesu. Kesi imeisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa unaogopa ati ukijenga kuna wengine watakuja kupanda juu na kuambia mtu wa Mungu jengeni, wenye uwanja huu jengeni. Bwana asifiwe sana. Leo jengeni. Bwana asifiwe sana. Mjenge manyumba nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mifupa mikavu na itabiria uhai tena kwa jina la Yesu